Ndio.
Nia na dhumuni, kwanza kabisa amepatikana kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo mpya ambaye amekaimu nafasi ya aliyekuwa Patrick Simon, wakili msomi, ambaye ndo ilikuwa ni nafasi yake, na huyu ni Haji Mfikirwa,
Mpya. Ndio. Ndio. Ya Haji Mfikirwa CPA ambaye ni kaimu katibu mkuu mpya wa klabu ya Yanga.
aliyekuwa mkurugenzi wa fedha.
Ye mwenyewe amezungumza baada ya kupewa kiti hicho.
Kama mnavyofahamu, katibu mkuu wa klabu ndio mtendaji mkuu wa shughuli za kila siku za klabu. Kwa hiyo napenda kuwashukuru viongozi kwa imani kubwa mlionao juu yangu. Kama mnavyofahamu na ambao hamfahamu, mimi nimejiunga na klabu hii mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa hiyo sio muda mrefu sana. Inawezekana ndio katika watendaji wa klabu ndio wa mwisho kufika. Lakini kupewa nafasi hii sio kama ni bora kuliko wengine, lakini ni ile imani ambayo viongozi wanayo. Lakini nafahamu changamoto zilizopo, lakini jambo kubwa tu ni kwamba klabu ina mipango na malengo. Sina haja ya kubuni vitu ambavyo havipo. Klabu ilishakuwa na mipango yake, ishakuwa na malengo yake. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha ile mipango na malengo inatimia. Nimekuwa kwa muda na nimejifunza kwa haraka sana, kwa hiyo nafahamu nini kinachohitajika. Kama nilivyosema, kazi yangu kubwa ni kusimamia shughuli za kila siku ambazo zipo kila siku. Lakini natakiwa ziratibiwe vizuri, zisimamiwe vizuri ili ziende sawa sawa. Lakini kama viongozi walivyosema, tuna mambo makubwa mawili msimu huu. Jambo kubwa kabisa ni ubingwa. Tumedhamiria, tumekusudia na tuna uwezo wa kuchukua ubingwa msimu huu. Lakini kupanga na kufanya ni vitu tofauti. Yale yaliyopangwa lazima yasimamiwe vizuri ili yalete matokeo yanayokusudiwa. Kwa hiyo ndo kazi yangu kubwa, kuendelea pale tulipoishia kwa kushirikiana na viongozi. Kama mnavyoona, ushirikiano wa viongozi ni mkubwa sana, naamini tutafanikiwa katika hilo. Lakini la pili ni mabadiliko, ambacho kimekuwa ni kilio na kiu kubwa sana ya wanayanga na wapenda mpira wote kwa ujumla nchini hapa. Yote haya yanahitaji kusimamiwa. Mabadiliko ni kitu kikubwa, lakini kuna kazi za kila siku ambazo zinapelekea yale mabadiliko yafanyike. Kwa mimi kama kwa nafasi niliyopewa, nitashirikiana na watendaji wenzangu kina Nugas, Dismas, kina Kandoro, wote waliopo kwa kuhakikisha kwamba ile process ya mabadiliko inakamilika kwa ufanisi unaotakikana.
Haya ni kaimu katibu mkuu mpya huyo wa Young Africans Haji Mfikirwa, mara baada ya kupata nafasi hiyo akapata na yeye kuzungumza. Na siku zote unajua ahadi lazima zinakuwepo jamani, kupewa nafasi, umepata cheo kipya, ukipewa nafasi ya kuzungumza lazima utaahidi mazuri, na ndio vile ambavyo watu wanakuwa wanataraji kwamba kuna kitu kizuri ambacho utakifanya.
Mimi nilichopenda hakuongea sana. Kitu ambacho ameongea yeye anaamini kwamba club tayari imeshaweka mipango.
Yes.
Yeye hawezi kuja na mambo yake mengine ambayo kwenda kinyume na ile mipango ya club. Kama ataongezea, lakini lazima aishi kwenye ile mipango ya club. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho amejitathmini. Maana kwenye hizi klabu hizi ukijifanyisha sana wewe
Una yako mapya.
mwisho wa siku anakuwa
Sawa, tujaribu kulitazama hili swala.
Naam.
Tangu Dr. Mshindo Msolla amekuwa mwenyekiti wa Young Africans, takriban makaimu katibu wakuu wanne, shafika wanne.
Ndio. Ya kitu kama karibu 4 hivi.
Tukiachana na.
Na ni muda gani?
Kipindi cha mwaka mmoja na nusu.
Hawi muda mrefu sana, muda
Kipindi cha mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
mfupi mfupi mfupi.
Dismas Teni,
Inawezekana kuna shida basi.
Manake kuna lazima kutakuwa na matatizo ya kiutendaji somewhere.
Kandoro.
Either kwenye mambo yenyewe ya kiuongozi na
Ndo kama hivi sasa hivi zimekuja za Simon Patrick, shutuma kaa pembeni.
wanaoteua na kutengua. Yaani maana yangu inawezekana ikawa kuna shida kwenye hao wanaoteua na kutengua au makatibu.
Ndio.
Lakini sitaki kuamini kama makatibu wote hao walikuwa na matatizo. Sielewi, lakini somewhere something is wrong. Lazima unajua ndani ya mwaka mmoja na nusu, kama ni kweli ndani ya mwaka mmoja na nusu
Sure.
Ndio.
huwezi kuwa na watu wote hao wanne. Maanake wamekaa kwa muda gani? Ukisema utafute average ya muda waliokaa, unaweza ukakuta labda ni miezi mitatu mitatu minne.
Miezi mitatu, miwili.
Kwa hiyo sijui, lakini wanabidi waweke sawa kwenye baadhi ya maeneo, ili unajua ukitaka kwenda kwenye sehemu ya mabadiliko na klabu ikae stable, pia miongoni mwa sehemu ambazo inabidi ziwe stable ni kwenye sehemu za uongozi na utendaji. Kwa hiyo kama unashindwa kuweka sawa sehemu hizi, tegemea kabisa ili outcome au impact ya hivi vitu vinaweza vikafikia mpaka kwenye playing ground kwa wachezaji na kwa timu ambayo tunaita sasa ndo ya mpira wa miguu. Sasa achana na uongozi wenyewe, maana tukizungumzia klabu tunazungumzia taasisi nzima, kuanzia kwenye uongozi na kila kitu.
Tutakuja kwenye timu yenyewe. Kwa hiyo sometimes kuna mambo inabidi mjaribu kuyaepuka na kuweka kila kitu kiwe stable ili kisaidie hata timu yenyewe sasa ambayo inacheza ambayo ina represent nyinyi pale uwanjani isiyo affected na mambo mengine ambayo yanaendelea kando kando ya uwanja.
Nafasi ya katibu ni nafasi ambayo unaomba kazi kama kawaida alafu unaajiriwa. Kuna kukwama wapi sasa mpaka hivi unakaimu kwa muda umeondoka? Kwani hakuna haja sasa ya kumtafuta mtu ambaye ana vigezo vyote, anaomba kazi kama kawaida, anaajiriwa, sasa anakuwepo pale?
Nadhani hilo ni swali ambayo itabidi tuulize zaidi kwenye uongozi wa Yanga, kwa nini wanatumia zaidi makaimu badala ya kuajiri mtu ambaye atakaa katika hiyo nafasi kama vile ambavyo nafasi zingine wanaweza wakaajiri.
Kaimu, kaimu, kaimu. Maana alikuwepo Charles Boniface Mkwasa ndio ambaye alikuwa na nafasi hiyo, sio?
Ndio. Kuna kitu ambacho nimekumbuka hapa. Dismas Teni alikaimu, mara baada ya hapo akaja Kandoro.
Yes.
Kandoro ndio akampatia Dr. David Luhago ambaye alipewa ukatibu mkuu kabisa.
Luhago.
Ndio hivyo naye akaondoshwa pale, akaja Simon Patrick, hivi sasa Mr. Haji Mfikirwa ambaye yeye yupo. Kwa hiyo mtutano ndani ya track moja. Ndio.
Alafu ni ile papa papa.
Alafu mtutano ndani ya track moja. Na Wanaidi ameuliza kitu kizuri sana Nasir Alfani. Kaiming nyingi sana yani, kaiming nyingi sana, sijui umenielewa. Yani wakukaimu wengi sana yani.
Nimekusoma ya. Sasa hilo unajua ni swala ambalo lipo ndani sana. Saa nyingine kama hatujawasiliana nao wao wakatuambia nini ambacho kinaenda sio sahihi, ni ngumu sana kuweza kujua, lakini kwa picha ya nje tu unaweza kuona kwamba kuna kitu ambacho hakiendi sawa, ndio maana kumekuwa kuna mabadiliko ya mara kwa mara. Umesema hapo ni mwaka mmoja na nusu, tayari watu wameshafika watu watano.
Ndio.
Alafu kwenye taasisi kama hiyo nafikiri kuna kitu ambacho hakipo sawa. Kama wao Yanga wanaweza wakatolea tamko hili swala, kila mtu anaweza akajua ni nini ambacho kinaendelea.
Kitengo nyeti sana hicho. Bwana, ndio hivyo.
Sawa, lakini mengineo ambayo yameongelewa katika mkutano huo na wanahabari ni kesi mbalimbali ambazo Young Africans walizifikisha kwa shirikisho la soka Tanzania TFF, ambalo kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Lugano Mwakalebela, kesi hizo bado hazijapatiwa majibu kama ambavyo anaelezea.
Ndio.
Na kesi ambayo imeelezwa hapa ni kesi ya Bernard Morrison pamoja na Ramadhan Kabwili.
Ramadhan, yes. Naam.
Sisi tulipeleka kesi yetu kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuhusiana na swala la Morrison. Swala la Morrison tulisema kwa mkataba ambao upo sasa hivi, tulizungumza dhahiri kabisa na tukauonyesha wazi kwamba si sahihi na ni batili. Kwa tuliomba kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tuweze tukasikilizwa na tuweze tukapata majibu ya mkataba ule kama ni sahihi au sio sahihi. Mnafahamu fika kabisa kwamba tangu tumezungumza na nyinyi tumechukua ni muda mwingi sana, ni zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili, lakini hatujapata majibu. Wasiwasi wetu ni nini? Tuna wasiwasi kubwa mbili. Ya kwanza ni kwamba tarehe 15 Disemba dirisha dogo linafunguliwa. Dirisha dogo likifunguliwa ni kwamba tuna wasiwasi inawezekana ule mkataba ukabadilishwa na ukawekwa mkataba mwingine, kwa sababu system itaruhusu hicho kufanyika. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba rai yetu kubwa na ya muhimu kuomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania waweze kuitisha kesi hiyo mapema iwezekanavyo kabla ya tarehe 15 Disemba dirisha dogo halijafunguliwa. Na kwa nini? La pili, kwa nini tuna wasiwasi? Kama mnavyojua tuna kesi yetu CAS ya kuhusiana na mchezaji Morrison. Kule CAS katika kujidefend au kujibu, Morrison ameambatanisha mkataba ambao umesainiwa na pande zote za klabu ya Simba na yeye mwenyewe. Kwa tunapata wasiwasi kwamba mkataba huo uliopelekwa FIFA huenda ndio huo huo ifikapo tarehe 15 Disemba ukarudishwa kwenye mfumo. Kwa ndio maana tunasema tunaomba swala hili lisikilizwe kabla ya tarehe 15 ya Disemba dirisha dogo halijafunguliwa.
Mmemwelewa vizuri?
Tumemsikia, tumemwelewa.
Ishu yake ni kuhusiana na endapo dirisha dogo likifunguliwa, ni kwamba mkataba ambao Bernard Morrison aliambatanisha kama wa kujidefend kule CAS huenda ukapitishwa huo moja kwa moja. Kwa haki zao za msingi hapo huenda wasizipate.
Yani ndio.
Lakini kuhusiana na TFF pia naweza kuelezea vizuri tu Mwakalebela.
Ya TFF wamejibu vizuri, lakini kwa Mwakalebela yeye kitu ambacho anakizungumza hapo kwa maana ya kwamba mpaka hivi sasa wanaamini Bernard Morrison na Simba bado hawajaweka kandarasi ya makubaliano ya saini, na huo pia mkataba pia bado Thibitishwa huko ambako wanapaswa kuthibitishwa kwa maana ya TFF pamoja na FIFA.
Kwa imani yao.
Sasa ikifika dirisha dogo la usajili, wao wanaamini kwamba lolote linaweza kutokea hapo katikati.
Kwamba Morrison anaweza akaonekana yuko sahihi wakati wao madai yao tayari TFF yapo TFF, lakini pia yapo
Ndio. Sawa.
Hapa katikati
Jojobu ndio.
CAS.
Yanga waliibuka na kile ambacho kilikuwa kinadaiwa kwamba ndio mkataba wa Morrison ambao uko updated kule na ukaonekana kuwa na mapungufu kadha wa kadha.
Ya. Ndio. Ndio.
Lakini sikumbuki kama TFF walitoka mbele kuthibitisha kama ndio au sio wenyewe.
Ya, ndio.
Lakini pia sikumbuki kama Simba nao walisema chochote kuhusiana na kile kitu. Kwa hiyo yawezekana ikawa Yanga na Mwakalebela wanaamini kwamba ule ndio mkataba ambao uko kule, ambao nao kama ni ule unaonekana kuwa na mapungufu ambayo hayawezi kufanya ule mkataba kuwa valid.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo pengine hofu yao ndo kama vile alivyoeleza Mwakalebela kwamba itakapofikia tarehe 15 Disemba, dirisha dogo likifunguliwa, system itaruhusu kupokea mikataba mipya na then labda ikafanyika change quota hapo.
Ni sawa. Yes.
Sasa unapata ugumu kuzungumzia hilo swala kwa sababu haukupata kusikia kutoka upande wa pili ambao ni TFF wakithibitisha au kukanusha kama ndio au sio.
Ndio.
Mimi binafsi sijasikia. Kwa hiyo siwezi nikawa mzungumzaji sana wa kusema kama Mwakalebela iko sahihi ama haiko sahihi.
Sawa, lakini sasa kabla kuja kupata nafasi ya kusoma kile ambacho pia shirikisho imekitoa jioni ya leo, Mwakalebela hakuishia hapo, amegusia pia kuhusiana na kesi ya Ramadhan Kabwili ambaye alishawahi kuzungumza katika vyombo vya habari kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao walimfuata kwa ajili ya kwenda kushawishi, na mwisho siku ilisemekana mpaka hata ishu ya gari ilihusika hapo ili figisu figisu fulani za kimatokeo ziweze kutokea.
Kumshawishi, ndio. Kuchukua nafasi.
Sasa Mwakalebela pia hilo hajaliacha nyuma, amelizungumza.
Sisi hatuna tatizo lolote na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini tunachokiomba mara nyingi ni kwamba haki yetu tuweze tukaipata. Tuna kesi ya Kabwili ambayo tumeipeleka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ambayo mpaka tunavyozungumza hatujapata majibu. Nyinyi wenyewe mnafahamu na ni mashahidi kwamba Kabwili alizungumza na sisi tulizungumza na tukapeleka barua. Tunashukuru wenzetu wa PCCB wametujibu, wanaendelea na utaratibu wa kufuatilia jambo hili, lakini kwa sababu tulikuwa tumepeleka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF, tungeomba kama kuna uwezekano basi kesi hii iweze kusikilizwa kwa haraka na tuweze tukapata majibu na haki itendeke.
Haya, kama ambavyo ameomba Mwakalebela, TFF haikuwa nyuma na yenyewe kwa hatua za haraka zaidi kaandika waraka.
Ya tuisome kama ifuatavyo, ambapo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linapenda kusisitiza kuwa linasimamia, kuendesha na kuratibu shughuli za mpira wa miguu nchini kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Hivi karibuni zimekuwepo taarifa za upotoshaji kuwa TFF imekalia kesi kuhusu tuhuma za madai ya upangaji wa matokeo zilizotolewa na mchezaji wa Yanga Ramadhani Kabwili. Tunapenda kusisitiza kuwa madai yaliyotolewa na Kabwili kuhusu upangaji wa matokeo yanachunguzwa na vyombo vya kisheria vya nchi. Kwa kuzingatia weledi, TFF kwa sasa haiwezi kushughulikia madai ya Kabwili katika utaratibu wake, kwa vile kufanya hivyo itakuwa ni kuvuruga uchunguzi unaoendelea kuhusiana na jambo hilo. Taarifa hii imetolewa na ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la kandanda nchini Tanzania Clifford Mario Ndimbo hii leo.
Imeeleweka nadhani. Ametoa majibu.
Imeeleweka hiyo bwana.
Ya kesi yao nadhani TFF wamejieleza kama wao wanasimamia masuala yanayohusiana na mpira.
Ndio.
Masuala ya kiuchunguzi kuhusiana na hiyo ya rushwa
Mambo ya rushwa sasa hapo.
Ndio.
iko katika tunasema nini husika, watu husika, kwa hiyo mamlaka husika wanalifuatilia, sijui kwa kiasi gani wanalifuatilia, lakini TFF hawezi kulielezea kwa sababu sio wao wanalifuatilia, liko katika mamlaka husika.
Mamlaka husika.
Kwa hiyo mamlaka husika inapaswa kuja kutoa ripoti ya kwamba wamefikia wapi kwenye upelelezi wao au kwenye uchunguzi wao juu ya swala hilo.
Ndio.
Lingekuwa ni la kimpira zaidi, nadhani TFF angekuwa anahusika na kutoa maelezo. Kwa hiyo tunabidi kusubiri kutoka kwenye hiyo mamlaka husika ambayo inafanya huo uchunguzi.
Ambayo ni TAKUKURU, si ndio eh?
Kabisa.
Ya itachukua muda gani, mimi na wewe hatujui.
Yeah. Sawa.